Inawezekana baadhi ya miradi yenyewe nayo ikawa ni chanzo cha uharibifu wa mazingira. Tumeona mradi wa ujenzi wa karavati Das kwa kweli umekuwa chanzo cha uharibifu wa mazingira pale Kiwale pale. Mradi ule ulikuwa ukamilike ndani ya miezi kadhaa, sasa hivi umepitiliza na mvua zinakuja, utaleta athari kubwa sana. Mradi ule utaleta athari kubwa sana kwa wananchi wetu. Nitoe agizo kwa Mheshimiwa Das, zifike hizi kwa DC kwamba meneja yule wa mradi yule ahakikishe kwamba mradi umemaliza kwa wakati kabla ya kufika Novemba. Vinginevyo basi mnaweza tukamsimamisha mradi ule tukatafuta mkandarasi mwingine kwa ajili ya ujenzi, kwa sababu haiwezekani uzembe kama ule ambao unafanyika pale. Sisi tunakaa tu tunaona wananchi wetu wanapata shida kwenye usafiri, wanapata shida kufikia hospitali pale kwa ajili ya huduma za kiafya. Kwa hiyo mradi ule naomba ikifika mwezi wa 9 huu unaokuja tuwe tumepata jawabu sahihi. Hatuwezi kuvumilia uzembe kama ule ambao unafanyika pale. Kwa kweli ule ni uzembe mkubwa sana. Kama ameshindwa basi atuachie wenyewe. Mimi naamini wananchi wenyewe wanaweza kujenga kabisa. Wanachoheshimu ni zile taratibu tu kwamba lazima kuwe na mkandarasi, wajaze mikataba, wanaheshimu hicho tu. Lakini wanaweza kabisa wananchi wenyewe kujenga madaraja yale ama kalavati zile bila kusubiria wale ambao wanatuchelewesha. Kutuchelewesha kule ni kusababisha uharibifu wa mazingira makubwa sana. Maana leo inyeshe mvua kubwa, basi misegesi na Malinyi yote itakuwa imetapakaa maji kwa sababu ya ile kalavati ya pale. Kwa sisi hatutakuwa tayari. Mimi nichukue ahadi kwangu, nitaongea na waziri wa ujenzi atupatie ufumbuzi. Lakini jambo jingine la msingi katika hilo ni kuwa na matumizi bora. Das, naomba hili lichukue. Yaani kuwa na matumizi sahihi kabisa ya matumizi ya ardhi. Ardhi yetu tukishapanga kwamba hapa ni sehemu ya kilimo, hapa ni sehemu ya makazi, hapa ni sehemu ya mifugo, basi tuzingatie na tusimamie. Na bila shuruti, yani sisi wenyewe tuwe na matumizi bora ya ardhi. Wala tusisubiri wananchi wenzangu kusimamiwa na watu wengine ama uongozi. Sisi wenyewe tukubali, tutii taratibu zile ili kusudi kuhami mto ule, lakini na pia kufanya mto ule usiwe janga kwetu, mto ule uwe na manufaa kwetu sisi wenyewe.